Kaunti ya Mombasa.
Tukiwa bado katika ukanda wa pwani ya Kenya, hususan sehemu ya kaskazini kule, hofu imetanda katika eneo la Taa, kata ndogo ya Witu, kaunti ya Lamu, baada ya watu ambao wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al Shabaab kuvamia kijiji hicho eneo la Pandanguo na kuwaua watu wawili wa kiume. Eneo hili limekuwa kitovu cha mashambulizi, sasa wakazi wakiomba serikali kuingilia kati na kutatua suala hili. Wakazi wametaja mzozo wa shamba kama chanzo kikuu cha mauaji, kwani wiki mbili zilizopita jumbe za vitisho zilitolewa na watu wasiojulikana. Kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia ametoa hakikisho kuwa tukio hilo linachunguzwa. Naye kamanda wa vitengo vya polisi sehemu ya Lamu Moses Mureithi amewataka wananchi kushirikiana na polisi ili kutoa habari zitakazosaidia serikali kudumisha amani.
Huo mzozo ulianza kitambo. Wiki iliyopita walikuja watu watatu kwa jirani na wakaja wakamuuliza maswali huyo kijana ni mfanyaji kazi wa jirani yangu. Akamwambia, wewe hii shamba ulipewa na nani? Akasema nilipewa na wazee. Akasema wazee ni kina nani? Akataja hao wazee. Halafu hao watu wakamwambia huyo kijana, tunaenda lakini baada ya wiki 2 tutarudi. Na hii wiki hii ndio ya pili.
Shida nyingi ni kwa sababu ya mashamba. Hii shamba ndizo zinasemekana kwamba kwa nini mko huku na kwa nini hata wanapokuwa wale wengine wanakuja kwa ajili ya uchungaji wa ng'ombe, wanatuuliza mmefanya sehemu yote kuwa sehemu ya mashamba, hii lazima mtaenda. Unanielewa? Sasa wale wanaposema hivyo na wanakuambia mtaenda kwa sababu hii mmefanya kuwa sehemu ya mashamba na hii sehemu ya kulisha. Na jambo kama hili tunapofanywa hivyo, unakumbuka vizuri saa kama hizi kukiwa kutatokea jambo kama hili, wale ambao wanachunga hawako, ni sisi wenyewe. Tuko wapi? Tuko huku.
Tukiwa hapo sisi katika vijiji, wacha tutafute mawasiliano yetu ya kutuambia tumeona mtu fulani amepita na ni kama anakuja pande hiyo, sisi tunakuwa tumengojea kule mpaka atashangaa imejulikana namna gani. So flow of information, kipata habari vile nitufikia ni vitu tunataka tujue.
Kwingineko, awamu ya 43 ya maadhimisho ya utamaduni wa jamii ya Wamaragoli imeshuhudia maonyesho ya mitindo ya kale.